Ili tupate wokovu, mtu wa Mungu, ni lazima tuhakikishe kwamba tunatimiza mambo matatu. Haya ni mambo ambayo Yesu aliyasema lazima tuyatimize ili tuweze kupata wokovu. Jambo la kwanza alisema kwamba ni lazima tuinywe damu yake. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima uhakikishe kwamba unakunywa damu ya Yesu ili upate wokovu, kama anavyosema kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 28 na Yohana sura ya 6 mstari wa 53 mpaka wa 58. Lakini jambo la pili ni lazima tuyaelewe mafumbo, kama jinsi anavyosema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 13, anasema kwamba aliwafundisha kwa mifano, pasipo mifano hakusema nao, ili utimie unabii. Unaona, kama katika Zaburi anavyosema kwamba atafungua kinywa chake kwa mifano, atanena yaliyositirika kutokea kale. Maana yake kama Biblia mambo mengi yameandikwa kwa mifano, maana yake nini? Maana yake sio uhalisia. Mambo mengi hayo yaliyoandikwa kwa mifano sio uhalisia. Kama ni mfano, maana yake ni mfano uliotumika kuelezea kitu kingine ambacho hakipo. Maana yake hicho kitu kina sifa ambazo zinaelekeana, lakini sio kitu hicho. Kwa hiyo sasa hapo ndio inapokuja shida. Pale ambapo tunaenda kumwambia Yesu kwamba tulitoa unabii kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako, tulifanya mambo mengi kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako Yesu. Lakini Yesu ataambia ondokeni kwangu maana ninyi sikuwajua. Kwa sababu gani? Anasema, ndio maana anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakaye urisi ufalme wa mbinguni, bali ni yule ayatendaye mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Sasa utajuaje kama haya ni mapenzi ya Baba yako wa mbinguni ikiwa haujaelewa kile ambacho Yesu alikuwa anakimaanisha kupitia hiyo mifano na hayo mafumbo? Utajikuta unafanya kitu cha tofauti na mapenzi yake. Mwisho wa siku, kwa sababu umefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, haijalishi ulikuwa na bidii kiasi gani, haijalishi ulikuwa na spidi kiasi gani, haijalishi umefanya kwa ukubwa kiasi gani, lakini Yesu atakwambia kwamba kwa sababu hukuyafanya mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni, hauwezi kuingia, uondoke kwangu, mimi sikujui. Unaona, hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunayaelewa mafumbo, tunayatambua vizuri kabisa ili tuweze kuponywa, kama Yesu alivyosema katika Marko sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 12 kwamba hao watu wakishaelewa wataponywa. Unaona? Na katika Mathayo pia anasema kwamba tukielewa tu hayo mafumbo tutaponywa, tutaokoka, tutaokolewa. Kwa hiyo kumbe ili tuokolewe lazima tuelewe mafumbo. Lakini kitu cha tatu, mtu wa Mungu, ni lazima tuhakikishe kwamba tunatimiza agano jipya, kama jinsi ambavyo Waibrania sura ile ya 8 mstari wa 10 hadi wa 12 anatuambia kwa habari ya agano jipya ambalo inabidi tulitimize. Tunaona katika unabii anasema kwamba anaahidi kwamba nitafanya nanyi agano jipya kuliko kuacha lile la zamani. Maanake agano jipya ndilo ambalo Mungu anasema kwamba anafanya na sisi wakati huu. Sasa kitu cha msingi ambacho nakwenda kufundisha kwenye video inayofuatia, tutakwenda kuangalia kwa uzuri.